Kidagaa. Kidagaa. Kidagaa.
Wewe Bishola nini? Wewe unakuwa msumbufu. Yaani ukishaamka wewe unataka na wenzio wote waamke, si ndio? Mambo gani naleta hapa bwana? Hebu niache nilale bwana, mimi nimechoka bwana.
Samahani, nisikilize kwanza mume wangu. Ile pesa ulipoweka pale jana, mbona hamna? Au umeichukua?
Ndio nimechukua.
Umeichukua. Umeenda kufanyia nini? Na kati hiyo pesa ni najua mimi ni hela ya kula na mambo ya hapa nyumbani kwa ajili ya mambo madogo madogo. Umeichukua ukaipeleka wapi Kidagaa?
Nimeenda kufanyia mambo yangu na alafu je, ninashindwa hata kuelewa.
Umeenda kufanyia mambo yako. Mambo yako gani Kidagaa? Alafu unajua hiyo hela mimi nilikuwa nishaipigia bajeti. Hiyo pesa umechukua Kidagaa, umeenda kufanyia mambo yako gani?
Bishola, naomba unisikilize. Hiyo pesa ni yangu mimi. Nimechukua, nimeenda kufanya mambo yangu. Kwa hiyo sipasi kuulizwa. Hela natafuta mimi. Mnaelewa? Hakuna mtu mwingine anaweza kutafuta hela hapa. Na ukitaka kuuliza, basi na wewe katafute hela ulete hapa ili uweze uwe unauliza. Mimi si ndo kichwa familia? Alafu unaniuliza eti hela umeenda kufanyia kitu gani? Hebu niache bwana, mimi nimechoka, nipumzike.
Kidagaa mume wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia kama wewe ndio unaotafuta hiyo hela, ina maana hakuna nafasi ya kusikilizana humu ndani au kushauriana? Unachukua hela bila kunishirikisha mimi mkeo, na haijulikani umeenda kufanyia nini, hutaki kusema. Kisa wewe ndo mtafutaji, ina maana unaweza ukachukua hela na ukafanyia kitu chochote ili mradi mimi nisikuulize. Kuuliza mimi sitafuti mimi. Mbona kama unanikosea vile? Hiyo hela umefanyia nini?
Mimi ndo mtafutaji na mimi ndo nguzo ya familia. Sasa kama unahitaji ushauri, leta ya pesa yako tuweze kuunganisha. Hapo ndipo tutapokaa tukashauriana.
Hivi Kidagaa, una mapenzi kweli na mimi au unanipa msaada wa makazi hapa nyumbani kwako? Kila siku nyumba yetu haishi migogoro. Kila siku tumekuwa na watu wa kuzozana. Umechukua 100,000 Kidagaa, umeenda kunywea pombe. Umeona pombe ni muhimu kuliko matumizi hapa nyumbani kweli?
Aisha, nisingependa ndoa iwe jambo la lazima kwako. Hivyo basi, kama unaona sipo moyoni kwako au sifai, ni bora uniambie.
Hapana Majaliwa, sijawahi kukuchukia. Kuna kijana nilikuwa nampenda sana, lakini kwa sasa siko naye tena, ila kwa sasa nipo njiani kulikava, na hilo ndilo linalonisibu na sio lingine. Naomba univumilie.
Sawa, nimekuelewa. Sitaki kuwa bandeji ya maumivu yako. Nataka kuwa mtu sahihi ndani ya moyo wako niliokuja kujenga penzi jipya. Najua polepole tu utanipenda, na hiko ndio kitu muhimu ninachokitaka kabla ndoa yetu.
Sawa, najaribu kukaa na wewe nikuzoee kwa haraka, lakini sidhani kama naweza kukupenda. Ngoja nione kama naweza kukupenda.
Naomba vitu kadhaa kutoka kwako.
Ni vitu gani hivi?
Sitaki unihurumie, nataka unichague. Aisha, mimi si tiba wa majeraha yako, mimi ni mwanzo mpya. Sitaki uamke kesho na kunipenda ghafla, hapana, ila nataka ujue nakupenda na kuthamini. Mimi ni mtu ninayojali kila hatua unayopiga, na nipo tayari kukuponya majeraha yote yanayokusumbua. Aisha, nakupenda sana, nakuhitaji sana.
Linanifanya niwe hai, nikiamka asubuhi nataka nikusikie. Penzi lako ni dawa.
Siku ile pale baa sikupendezewa kabisa na nilichokifanya. Hela yangu nimetoa, chakula tumekula, tumekunywa. Lakini nashangaa mimi ukaniacha na ukaondoka, ila kwa sababu nakupenda nikaona sina budi kuitikia wito wako.
Unajua mpenzi wangu Kidagaa, ni kweli siku ile mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, kichwa kilikuwa kinaniuma mno, na ndio maana nikafanya vile kwa ajili ya kuondoa zile gharama za kulipia chumba, alafu mimi nikakataa. Alafu si unajua afya ni muhimu sana mpenzi wangu. Ina maana kama umekasirika kwa ajili ya siku ile, ina maana unanipenda tu mimi nikiwa mzima, si ndio?
Unajua siku ile mimi nilikuwa nimejipanga kuweza kuwa na wewe, lakini ulivyoondoka ulisababishia matatizo makubwa mno, ikanipelekea hadi kunywa pombe na kuja kuondoka pale usiku wa manane naenda nyumbani,
Lakini usijali, kijaribika kitu, nipo tayari kulipia hayo machungu yaliyopo ndani ya moyo wako. Nipo tayari kukupa furaha ambayo ulikosa siku ile, mpenzi wangu.
au sio? Ah, sasa basi ndio siku hiyo leo mpenzi wangu.
Shikamoo baba.
Mwanangu huyo. Vipi, ndo natoka shule?
Mm.
Kani hii ndio njia yako kubwa kutoka shuleni? Kwa hiyo unapita sana hapa.
Baba, sijategemea kukuta katika mazingira haya. Inaonekana hii ndio sehemu yako kubwa sana kukutana na wageni.
Mwanangu bwana pesa bwana.
Inaonyesha hivi vichochoro vinajua siri zako nyingi.
Hiyo bwana mwanangu hamna. Huyu mfanyabiashara mwenzangu tu.
Kidagaa, mwanao inaonekana ana akili.
Huyu tena ana akili hatari mwanangu, ndo kichwa familia na ndo tunamtegemea, na huyu atakuwa rahisi. Sasa mwanangu, vipi, umekula kweli?
Sija.
Apeche, shika hii hela hii ukanunue masukari.
Hamna, itakuwa mama kaniwekea chakula, mimi ngoja niwe nyumbani.
Unaweza ukaenda nyumbani ukamkuta mama yako hajafika. Kaikumbuka hii hela.
Liwalo na liwe, mimi ngoja kwanza niende nyumbani.
Da. Niambie baby.
Mwanao ni mdogo, lakini inaonekana ana akili.
Huyu yaani ndo tunamtegemea familia nzima.
Okay, sawa. Sasa kwa mimi ninavyoona hapa naweza nikafumaniwa muda wowote ule. Kwa hiyo hebu acha niende. Mwah.
Hata mkisema nini, huyu wangu simwachi, naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii.
Nimekamatika,
Mwanangu, hem, niambie leo vipi mtoko wako? Maana nina hamu ya kujua. Naona hata TV yani inanipotezea muda. Nataka nijue mwanangu, leo vipi mtoko wako ulikuwaje? Siku yako leo ulifurahia?
Sawa sana mama, tuliongea, tulicheza, tukapumzika, ila siku haikuwa mbaya sana.
Hivyo hivyo mwanangu, utamzoea kidogo kidogo. Umenielewa mwanangu? Yaani usijali, mimi mamako siwezi kukuweka sehemu mbaya. Yaani kidogo kidogo utamzoea. Majaliwa sio mtu mbaya kwako, atazidi kukutoa auti, atazidi kukufurahisha, chochote unachokitaka atakupa. Umenielewa mwanangu? Usijali binti yangu.
Asante kwa kunijali mama.
Ila leo naona kama vile uso wako kidogo mwanangu una nuru nuru. Yaani naona kabisa hata tabasamu yako yani kidogo, yani na mimi mwenyewe mamako napata faraja yani. Eh? Naona uko umeenjoy vibaya sana. Ila mwanangu usijali. Wewe jitahidi kumpenda Majaliwa. Naamini utampenda Majaliwa kuliko hata huyo Kunte. Utamsahau kabisa. Umenielewa mwanangu?
Mama, nitajitahidi nimpende Majaliwa. Leo nimeona upande wa pili wa Majaliwa, amenifanya mpaka nimecheka. Pia nitampa nafasi, atanipa furaha huko mbele.
Mwanangu umenifurahisha sana, nimefurahi sana mwanangu. Yaani umenifurahisha, sijui hata nikupe zawadi gani. Yaani sijui. Mwanangu, hicho ndio nilichokuwa nataka nikisikie katika masikio yangu. Yaani wewe ukiwa na Majaliwa, kila kitu unachokihitaji utakipata. Umenielewa mwanangu? Na naamini mimi yani mama yako, yani nitakuwa na furaha wewe ukiwa na Majaliwa. Na kila kitu unachokihitaji atakupa. Yaani leo hii alivyokutoa ni kama mwanzo tu. Bado utaendelea kuona mazuri yake mengi sana. Yaani mwanangu umenifurahisha leo. Sijui hata nikupe zawadi gani leo.
Sawa mama, nitampa nafasi.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Penzi lako linanifanya niwe hai, nikiamka asubuhi nataka nikusikie. Penzi lako
Mama, kuna kitu nataka nikwambie, lakini usimwambie baba. Leo wakati natoka shuleni nilipita pale kichochoroni nikakutana na baba. Alikuwa na mwanamke, lakini yale mazungumzo yao walikuwa wanazungumza inaonyesha kabisa wale wana mahusiano na yule sidhani kama hatakuwa mamangu mdogo.
Mwanangu, mimi namjua vizuri sana baba yako, hayo yote mimi nayajua. Kwa hiyo wala sikuumize kichwa, na mimi mwenyewe wala hayaniumizi kichwa.
Ah, sasa mama, kumbe unalijua hilo, mbona hukumwambia toka kitambo?
Mwanangu, vita nyingine sio inapigana na mdomo.
Ah, mama na mwana, mama ametulia, kuna biashara mama Apeche mwana, vipi?
Safi.
Umekula?
Nimekula.
Mke wangu kipenzi.
Abe.
Sasa mwanangu Apeche nikuletea juisi leo. Kasema kapita pita yangu ndio mimi nichukue mwanangu kidogo leo akaenjoy na juisi. Leo mke wangu kipenzi, akupa hela uende ukanunue unachotaka ili uweze kuja kula na mke wako.
Na yeye ajione yani kama iko duniani. My wife, my wife to be. Tulizo la moyo wangu, bustani yangu. Haya, hii hapa. Kanunue chochote unachotaka.
Asante.
Hata mkisema nini,
Haya, mimi niko ndani kidogo.
Haya.
huyu wangu simwachi.
Lakini bora kiunyonge jamani. Changamkeni basi kidogo.
Haya.
Naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii. Nimekamatika, nimependa, sina pa kutoka, yeah. Vya kwangu nampa, nimependa, bila ya kusita.
Ah, washe. Kidagaa.
Mwenzenu napungua kilo,
Habari shemeji Kidagaa.
Salama, nani mwenzangu?
Mimi naitwa Amani. Juzi nilikuja na Kunte kwako. Unaona, mimi ni rafiki kabisa wa Amani. Ah, wa Kunte, familia zetu zipo karibu sana, na mahusiano ya karibu sana. Alafu mke wako Bishora ni kama dada yangu wa damu kabisa, sijui unanielewa. Mimi nilikuwa nakuja kwa dada yangu Bishora, pia nilikuwa nahitaji wa kuonana na wewe bwana Washe Kidagaa.
Kuonana na mimi?
Hii hapa. Shika nauli yako.
Mbona buku? Vipi? Mbona sikuelewi? Unanipaje? Tulikubaliana nauli buku au?
Yaani hata hivyo unajua nimefanya kama hisani tu, kwa sababu jinsi unavyoniona mwanamke kama mimi, mrembo kama mimi, kuna haja gani ya kutoa nauli? Eh? Kuna haja gani?
Dada, samahani. Mimi sipo hapa kwa ajili ya mambo ya mapenzi. Mimi nipo kibiashara, nafanya zangu biashara. Nipe hela yangu niondoke.
Sasa sikiza nikwambie, kama unaona hii hela haitoshi, usijali, tuondoke, twende tukamalizane, nikupe huduma, nikulipe nauli yako.
Twende wapi?
Ah, niambie ulikuwa unasemaje?
Ni nzuri sana. Unajua bwana Kidagaa, shemeji Washe, yaani mimi toka nimefika hapa mjini sielewi kabisa, yaani naamka tu nakula, naenda chooni, naishi, sielewi, yaani sina kazi. Na mimi hapa nimekuja kutafuta maisha, ila sina kazi yoyote mpaka sasa. Ndio maana nikasema hapa nimuone bwana shemeji, yeye anajuana na watu wengi, anaweza akaniconnect sawa, akaniconnect sehemu nikapata kazi. Ndio kusudi langu la kuja kuonana na wewe, nahitaji unitafutie kazi.
Sikiliza nikwambie. Connection ya kwanza ulitakiwa uipate huku ukiwa kijijini. Hapa umekuja mjini, umekuja kupaparikia jiji.
Wewe dada, nakuona wewe unijui mimi vizuri. Wewe. Nipe hela yangu niondoke, nitakujazia nzi sasa hivi hapa. Nimetumia sikiza, nimetumia mafuta na akili yangu kukufikisha mpaka hapo, usiniletee miaisho.
Yamekuwa hayo. Wewe sikiza nikwambie, jinsi ulivyotumia mafuta ndivyo tumia akili yako kuondoka na mimi. Unajua unaweza kubishana na gari la mshahara hivi bila wewe kujua. Eh? Yaani unavyoonekana ni mwanaume handsome gentleman. Yaani nikajua ni mtu mwelewa. Yaani kumbe ni mtu wa kuja tu. Inaonekana wewe mjini umekuja juzi au sio?
Nipe hela yangu niondoke. Nipe hela yangu. Fanya pasta basi, nipe hela yangu.
Wewe vipi? Onekana je haya yanakuhusu. Nipe langu niondoke.
Mtu akikuangalia na kuona hamna mwanaume wa maana, kumbe hamna lolote. Shika ila yako hiyo hapo.
Na kuonea huruma sana kwa jinsi ulivyo hivi, Uko kama jokeli, yaani muonekano unaoonekana, kupata kazi ni ngumu. Labda uwe mzoa taka ama mpiga dawa chooni.
Washe, mimi kazi yoyote nafanya, cha msingi tu iwe ya halali na iingize hela. Hiyo halina shida, mimi nafanya tu Washe.
Huu muonekano wako unatakiwa ubadilishe, usije mimi ukanifezeesha. Ili hata nikitokea dili niweze kukutonya.
Sawa Washe, mimi nimekuelewa na kwa hili nitalifanyia kazi.
Okay, sawa. Umesema unaenda nyumbani kwangu kumwona dada yako Bishola. Vipi uko ulipotoka? Umeshakula au unaenda kutia huruma tu kwa dada yako ili uweze kupewa chakula?
Washe, mimi nilikotoka huko nimekunywa chai, ila sasa hivi ni saa 5 na nahisi kabisa mchana itanikutia kwa dada Bishola. Kwa hiyo cha mchana nitakula huko.
Sawa, ngoja tuone kama jasho la mtu linaliwa. Bishola. Nimekutana na kaka yako hapa, anakuja huko nyumbani. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ndivyo toka hapo nyumbani, huo unga nimeuangalia jinsi ulivyo. Sasa nahitaji bajeti ibaki vile vile na kisije kaongezwa kipimo hata mara moja, sababu nikija huko hatutaelewana. Sawa, na nikirudi nitakuja kukagua. Nikikuta tu ule unga umepungua sana, mimi na wewe sasa ugomvi wake si itakuwaje? Nashukuru. Haya, karibu nyumbani.
Hata mkisema nini, huyu wangu simwachi, naweka pamba sikioni, maneno yenu sisikii, nimekamatika, nimependa, sina pa kutoka, yeah. Vya kwangu nampa, nimependa, bila ya kusita. Mwenzenu napungua kilo, mimi nakonda kwa